Mimi naitwa kwa majina, naitwa Ovin Fidelis Njelekela.
Asante. Subiri tu. Ndio. Endelea, endelea.
Mimi naitwa Ovin Fidelis Njelekela. Kero yangu na kero kama mbili. Kero ya kwanza nipo kwenye upande wa pembejeo katika mkoa wetu wa Njombe na masoko. Tunaona pembejeo ziko juu na hakuna bei elekezi tunazoona kwa njia ya mtandao, magazeti au vyombo vya habari, hatuoni kitu chochote na tunapangiwa bei kila kukicha, bei zinapanda, bei za mbolea na viatilifu mbalimbali, yani viwadudu. Halafu kitu
Unakumbuka bei ya mfuko wa mbolea kwa hapa?
bei ya mfuko wa mbolea kwa mfano, nilikuwa mkoani tarehe 9 niliona inauzwa shilingi 65,000 mbolea ya Yala, na ukiangalia mbolea zingine zilikuwa zinauzwa shilingi 50,000 mbolea za premium.
Ehe.
Leo tarehe 13 nilikuwa mkoani pale, bei zimepanda, kila muuza duka anauza kama anavyotaka yeye. Mbolea mpaka imefika kilo 50, unafika mfuko mmoja wa mbolea za premium na Yara unatembea shilingi 200,000 mpaka na nusu. Wengine wanauza mpaka 70,000, wengine shilingi 90,000. Sasa hiki kitu kwa sisi wanaRudewa, wanamkoa, tunakuwa hatuelewi tufanye nini. Mheshimiwa wetu mbunge, tunategemea kabisa kwa waziri wa kilimo utatupelekea hili. Kitu kingine kwenye upande wa soko, tunaona mazao tunalima, lakini hakuna bei yoyote bei elekezi inayoonekana kwamba mahindi labda tutapima labda shilingi ngapi, maharage labda tutapima shilingi ngapi. Badala yake tunapangiwa na vipimo kandamizi, yani kupima kwa maplastiki badala ya kupima kwa kilo. Kero yangu ilikuwa ni hii.
Tunalima mazao ya mahindi, lakini bahati mbaya sana inaonekana hatufanyi biashara inayoeleweka. Tunauza mahindi debe moja ni shilingi 3,000, yaani kwa mkulima kidogo inakosesha kuleta tija, kwa sababu tunasomesha, tunafanya mambo mengi kupitia kilimo. Tumekosa sana.
Jamani, hata tukofi hamuni alivyosema mwenyekiti.
Hilo peke yake kwangu mimi nimeona kama wananchi wa kijiji cha Utilili kidogo kama ni kikwazo.
Hoja ya msingi.
Tunaomba mbunge jaribu kutafutia soko. Wazo langu ni hilo.
Asante sana. Hongera sana. Na hii kwa huku ndio issue. Neno.
Asante, asante ndugu mheshimiwa. Kero langu kuhusu wakulima, kwani pembejeo zimepanda bei mno. Langu ni hilo tu ambalo limenikera kabisa kuhusu pembejeo.
Ilitawa.
Epifania Anthony Mtega.
Asante sana.
Hao watu, kwa sababu wazalishaji na waliowalea, waliowatunza hao watoto ni wale wazee hawa wanaoonekana. Kwa hiyo kila mmoja aliye kwenye kada ya utumishi awe na parent account ya mzazi, angalau awe anapata kila mwezi shilingi 2,000, akakaa na wazee wenzake na akawa na hamu ya kusomesha hata wajukuu. Kuna tatizo hilo, yaani wako huko hawarudi hata nyumbani hata miaka 10, ni tatizo.
Asante. Asante. Asante sana. Tutakujibu.